Nchi yetu sasa hivi kuna watu kwa juhudi za maksudi wanatuletea chokochoko na kutuletea uchochezi, na kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uchochezi ni ushetani na wachochezi wote ni mashetani. Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Mimi ninauliza swali, waandishi wa habari nisaidieni swali hili mulisambaze dunia nzima, nikiwa kwa Sheikh Abbas msikiti wa Mtoro. Na wale ambao wanaitakia nchi kila la shari, wanaoitakia nchi kila ubaya, nchi iharibike, ipasuke, kinuke, na wao wanapewa bahasha na nani? Ikiwa sisi tunaotetea nchi tunaonekana tumepewa bahasha, na nyinyi mnaokandamiza nchi mmepewa bahasha na nani? Namaliza. Ni wahuni wachache tu wanaotusumbua katika nchi yetu. Na kuna kauli ya wahuni iliwahi kutrendi kipindi cha nyuma. Leo naomba nimalize kwa kusema muhuni ni nani na wahuni ni kina nani? Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili, kamusi ya BAKITA toleo la pili, ukurasa wa 668, sikiliza wasifu wa muhuni na ndipo nitakapoishia. BAKITA wanatuambia muhuni ni mtu ambaye tabia yake si nzuri, wanaotaka kupasua nchi, tabia hiyo nzuri mbaya, tabia mbaya, wahuni. Muhuni ni mtu ambaye hajaoa au hajaolewa kwa mujibu wa BAKITA. Tafsiri ya mwisho, muhuni kwa mujibu wa BAKITA, na BAKITA ruhusa munikosoe ikiwa nimewanukuu vibaya. Muhuni ni mtu asiyekuwa na mahali maalumu pa kuishi. Hamwajui wahuni ambao hawajulikani wanaishi wapi? Tanzania mguu mmoja, nchi za nje mguu mwingine. Mimi niseme wahuni ni wale wanaotaka kupasua nchi hii kwa sababu pengine wana hati za kusafiria mbili mbili, pasipoti mbili mbili, nchi ikiharibika wanakwea pipa. Sijamtaja mtu jina, na utakayemwona ananipinga juu ya khutba hii ujue ndo huyo huyo muhuni nimemgusa, kwa sababu sijamtaja mtu jina. Faman tayashuku fahuwa yeye, na mwenye kujishuku ndo huyo huyo khutba yangu imemgusa, muhuni wa kimataifa anayetaka kutuharibia taifa letu na nchi yetu. Inna Allaha wa malaikatahu.